Kwenye maombi ya kumleta tena Roho Mtakatifu arudi kwenye madhabahu. Bwana akaanza kulirudia kanisa lake. Unajua mchungaji akikengeuka ni mbaya kuliko Mkristo akikengeuka. Huyu wa hapa huyu, nawaambia ukweli watumishi wa Mungu, huyu wa hapa anayesimama hapa akiharibikiwa akawa na shetani ni mbaya kuliko huyo wa nyuma huko. Huyo wa nyuma nafuu, lakini wa hapa, mimi ningelikuwa na uwezo bakora, hawa wa hapa akileta upumbavu wake tandika na viboko kabisa kabisa. Aiheshimu madhabahu anayosimama yake, aiheshimu madhabahu ya Mungu ambaye anasimama hapa. Hii madhabahu mimi naiogopa mno, hii naiheshimu sana. Hapa napaheshimu kama nini hapa, na ninapaogopa. Siwezi kusimama kijinga kijinga mimi hapa, lazima nishike adabu. Watu wa madhabahuni, shika adabu kwa jina la Yesu. Hiyo ninasema hata kama ni mwimbaji kwaya unaimbisha watu hapa, shika adabu kwa jina la Yesu. Sisimame kwenye madhabahu ya Bwana ukiwa chafu chafu. Hapana, hapana. Hiyo tunaenda vyote vyote, hata mavazi ya kusimama nayo kwenye madhabahu ya Bwana acha huko, ya kwenye madisko na madanguro acha huko. Simama kwenye madhabahu ya Bwana kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima. Madhabahu lazima iheshimiwe, lazima iogopwe. Kama umetenda dhambi, hapana kusimama hapa. Kajitakase sawasawa. Ukiisha kujitakasa, njoo usimame. Na kama ndiyo maisha yako umeyachagua kwamba naishi maisha hayo ya ujinga na upumbavu, hapa hapa, aga aga tu, hey. Aga, waambie hapa hapa ni stahili. Mtu akiaga akasema kwa kweli hapa ni stahili maisha yangu na hapa, mtamng'ang'ania tena. Mimi nampa na zawadi, na zawadi nampatia huyu anayeniambia kwa kweli nilivyo na hapa palivyo haviendani, afadhali nikae kule uraiani, hapa nisiwe nasimama. Nampa na zawadi kwamba una akili sawa sawa. Hey! Bwana na asifiwe kabisa. Hapa lazima paheshimiwe. Tunarudisha utukufu wa Mungu wapi? Madhabahuni. Haleluya. Tunarudisha utukufu wa Mungu madhabahuni. Hapo ningeliwaita waangalizi. Waangalizi, Mungu awabariki mlio hapa, tukasimamie wanaosimama madhabahuni, hata wachungaji, nenda ukawatangazie. Tunarudisha heshima kwenye madhabahu ya Bwana. Tunarudisha utukufu nyumbani mwa Bwana, tunaurudisha kwenye madhabahu ya Bwana. Tunataka madhabahu ya Bwana ijae utukufu wa Mungu. Tunataka madhabahu ya Bwana iheshimiwe. Tunataka madhabahu ya Bwana iwe inatema cheche. Haleluya. Watu wakisimama kwenye madhabahu ya Bwana wateme nini? Jamani, waimbaji wakisimama kwenye madhabahu ya Bwana wateme nini? Mwimbishaji naye akisimama kwenye madhabahu ya Bwana ateme nini? Cheche. Cheche za Roho Mtakatifu. Cheche za Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo tunayoitaka. Tunarudisha utukufu nyumbani. Hawa walicheza, lakini walikuja kuelewa baadaye kwamba kumbe Yerusalemu ulikuwa hauwezi kushambuliwa kwa sababu Bwana alikuwepo. Sasa ameondoka, ukaangushwa kabisa mpaka kwenye misingi. Too late. Hakuna uponyaji. Lakini namshukuru Mungu, tumaini bado lipo. Ashukuriwe Mungu, sisi kwetu tumaini bado lipo. Ashukuriwe Mungu, roho hajaenda mbali mno. Tunaweza tukamwambia usiende mbali, urudi mahali pako. Haleluya. Hebu inua mkono wako wa kuume, sema, Roho Mtakatifu, usiende mbali na kanisa lako, rudi mahali pako, rudi kwenye madhabahu, rudi kwenye majengo ya ibada, rudi kwenye nyumba zetu, usiende mbali nasi, rudi kwenye nafasi yako. Tunakutaka, tunakuhitaji, tena tumeamua kukurudia ili na wewe urudi nyumbani mwako, urudi mahali pako. Haleluya, haleluya. Kanisani ni nyumbani mwa utukufu wa Mungu. Kanisa ni nyumbani mwa utukufu wa nani? Wa Mungu.
Ni mahali utukufu wa Mungu unakaa. Watakatifu wa Mungu TAGs, sisi ni mahali pa utukufu wa Mungu. Sisi kama sisi ni mahali utukufu wa Mungu unakaa kwetu. Nami nataka ukae.